Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, siku chache zilizoweza kupita, serikali ya Rais Ruto iliweza kutangaza kuanzisha vitambulisho vipya vya taifa, vitambulisho vyenye tarehe ya kukamilika. Kwa sasa vitambulisho hivyo katika mitandao ya kijamii kuna picha ambayo inazidi kusambazwa ikionyesha tayari vitambulisho hivyo vimeweza kuchapishwa. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, imeweza kubainika kwamba vitambulisho alivyoweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto viweze kupitishwa na Mahakama Kuu vianze kuanza kutumika katika Jamhuri ya Kenya. Na mtazamaji, imeweza kubainika kwamba vitambulisho hivyo vitaweza kukamilika baada ya miaka 10, na baada ya miaka 10 nyingine utaweza kulazimika kuchukua kitambulisho kingine, jambo ambalo Wakenya wameweza kulipokea kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kutarajia. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na vitambulisho hivyo? Ni sawa viweze kuanza kutumika katika Jamhuri ya Kenya ama vitambulisho vya zamani ndivyo sahihi na viweze kuendelea kutumika katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.